Zile madini zetu ambazo ziko katika eneo la Mrima Hills, tumeweka mpangilio ile tunaita international tender. Tunaelewana? International tender tumeita wote wa zile kampuni za Kenya, zile kampuni za Afrika, zile kampuni za uzunguni. Sasa wote waangalie, waseme kama wanataka kuchukua zile mineral zetu za Kwale, specifically Mrima Hills. Kufikia tarehe 21 wiki ijayo, tutafungua hiyo tenda, tujue ni wangapi ambao wamewakilisha wanaomba nafasi wapewe, ndio tuendelee na hawa tuwakague, ili pia ianze kuongea na jamii vile wataanza kufanya mapatano, ndio tuanze kufanya mambo ya mining katika area yetu. Wakati huu hazitakuwa zinatolewa na zipelekwe kule ng'ambo. Wakati huu unataka zikitolewa zinatengezwa hapa, ili sasa tupate ajira mara mbili. Tusipate ajira tu ya kwenda kutoa, tupate ajira pia kwenye factory ambazo wanazitengezea, ndio sasa zikitaka ziuzwe zitauzwa kule ng'ambo. Tunaelewana? So this time we are going to earn double, not once the way we used to earn. Na siku ya leo mimi namwamrisha aende akutana na wale zile kampuni ambao wanafanya kazi ya quarries. Ya kwanza wapate leseni, hatutaki atumie permit, kwa sababu akitumia permit hataandikisha ile inaitwa Community Development Agreement na jamii. Kwa hivyo lazima tubadilishe kutoka permit ikuwe leseni. Wakishabadilisha kuwa leseni, sasa ndio wanaandikisha agreement na nyinyi, kwa sababu sheria inasema hivyo. Baada ya hiyo, lazima 1% ya mauzo yao jamii ipate. Na hampigi kelele na hamuombi mtu, mnanisikiza jamaa? Na CSR, hiyo pesa 1.1, hiyo 1% sio CSR, tafadhali. CSR watengeze barabara kama hakuna barabara mzuri. Miradi zetu ambazo tunafanya hapa Kwale za madini ndiyo itachangia Kenya kwenda mbele, na nyinyi pia kama kaunti mtapata ile mgao yenu, mtatumia ili inue sehemu hii. Nataka niwahakikishie watu wa Kwale, wale watu walikuwa wanasema watu wa Kwale ama watu wa Pwani sasa wako, watu walikuwa nyuma. Kenya hii ndio iende mbele, inategemea Kwale.